Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Akhi Shaban tumemsikia anavyoeleza kwenye mahakama zetu hizi, kutokujua sheria sio hoja ya kujitetea, kusamehewe makosa aliyofanya, au kutokujua kusoma kwako ukapita katika kambi ya jeshi ambayo sehemu hiyo marufuku kupita, wewe ukapita. Kutokujua kwamba hairuhusi kupita hapa, hiyo sio hoja ya kujitetea ukose kuadhibiwa kwa sababu umevunja sheria. Ni hivyo hivyo katika sheria za dini. Madhali umekaa sehemu kuna wanazuoni, si hoja mbele ya Mungu kwenda kumwambia mimi nilikuwa sijui, atakuadhibu tu, hakuna vingine. Ndugu Waislamu, kama pia alivyosema hapa na sisi ndio tulomweleza, wallahi sijui Waislamu tutakwenda kusema nini, lakini haya twendeni. Watu wanagawa mirathi, mtu kafariki kamwacha mke ni mjamzito, ndugu wamegawana mbele kwa mbele huko, na hata yule mke wamfiwa hakupewa kitu. Matokeo yake ujauzito ule kajifungua mtoto mwanamume wa yule yule marehemu. Sasa wanakuja kwetu, shekhe, inakuwaje mirathi yake na hivi? Naambia wao waliogawana na nyumba wameiuza, wamegawana mali, walifanya la haramu. Mwenyewe mwenye mali zile huyu hapo, na mke wa marehemu unatakiwa ustahiki 1/8, kwa kuwa marehemu kaacha mtoto, iliyobakia na mtoto wenyewe mwanamume, iliyobakia ni mali yake yote. Lakini ndugu wamechukua yote, mtoto wa marehemu amekosa na mke wa marehemu amekosa. Haya yote Waislamu tunayafanya kwa akili zetu, ndizo zinazotuongoza au kabila au tutakavyo tu. Haya wajibu wetu kuwakumbusha. Leo tunakumbushana wale watu wanaojaliwa insha Allahu taala kwenda hija, wakifika kule kuna mambo ni haramu kwao kuyafanya. Hatuchukui muda mrefu, dakika zetu 20 ili tukatafute riziki na mengine yakifanyike. Wa yahrumu ala almuhrimi asharatu ashiya, kwa aliyehirimia ibada ya hija kwake ni haramu mambo 10. Lubsul makhiti, kwanza ni haramu kuvaa nguo iliyoshonwa, iwe kanzu, iwe shati, iwe suruali, nguo za namna hiyo. Aliyehirimia ibada ya hija marufuku kuvaa nguo za namna hiyo. Tunaelewana? Wa taghtiyatu rasi, na kufinika kichwa ni marufuku, ni haramu min arrajuli, lakini hili kwa mwanamume. Walwajhi, na kufunika uso, min almar'ati, kwa upande wa mwanamke. Mwanamke akihirimia hija uso asiufunike, asivae kininja, uso asiufunike. Tunaelewana? Akifanya hivyo atakuwa amefanya la haramu na madhambi anayepata, na kuna faini kwa kufanya kosa hilo. Watarjilu shari, na kuchana nywele, wa halquhu, na kuzinyoa, wa taqlimu al-adhafiri, walihirimia ibada ya hija kupunguza kucha ni haramu. Watibu, na kujitia manukato kwa aliyehirimia ibada ya hija haramu. Wa qatlu saidi, kumuua mnyama pori ni haramu. Endapo atapofanya yana hukumu yake na kosa hilo lina faini yake. Wa aqdu nikahi, na kufunga ndoa hali ya kuwa umehirimia ibada ya hija ni haramu. Kufunga ndoa au kutoa idhini, wewe uko kule ushahirimia ibada ya hija, unapigiwa simu, bwana, wale mabwana wakuja kuoa wamefika bwana, sasa basi mpeni fulani aozeshe. Haramu, na idhini hiyo haikubaliki. Unaelewa? Tusoma hija, lakini mambo kama haya yanarudi, si hija, yanarudi huku huku kwetu ambako si hija.
Sasa wewe unaona sasa paelezwa hija, mimi siendi. Haya. Walwatu, lakini wewe uliohirimia ibada ya hija ni haramu kufanya tendo la ndoa. Walmubasharatu bishahwatina, kama umekwenda na waifu huko, umekwenda na mke, basi umepumzika pumzika, hakuna kumshikashika kwa matamanio mke wako, marufuku. Tunaelewana? Haya ndiyo mambo ambayo sheria imetufahamisha kwamba kwa aliyehirimia ibada ya hija kuyatenda haya ni haramu na yana fidia, yana faini. Hukumu man faala shay'an min muharramati al-ihram, utasoma kesho inshallah hukumu ya aliyefanya matendo haya haramu akiwa amehirimia ibada ya hija. Na kama tunavyosema Waislamu, ibada ya hija ukiwa una kibanda chako cha kuishi, lakini si hivyo, una kigari chako cha kutembelea, lakini si hivyo, una kibanda chengine umepangisha watu na viwanja viwili vitatu navyo, tayari ushafikia kiwango cha kwenda hija. Na unaposema ngoja ngoja, subiri kwanza, huu jana una tabu, nikienda hivi naweza nikaja nikarudi tena nikaharibu hija yangu. Kwa hiyo subiri nimalizane na ujana, alafu nikisha kuwa mtu mzima kiasi miaka 50 60 ndo nitakwenda hija, nikirudi ninatulia kabisa kufanya ibada. Muda huu unaojipa maelezo hayo kichwani mwako, unaandikiwa madhambi siku zote, unaandikiwa madhambi ya kuacha kwenda kuhiji. Kwa hivyo wewe una uwezo, fanya haraka hivi sasa. Taasisi ziko ambazo zinaorodhesha watu kwenda hija, jiandikishe humu, utapata pasipoti na kila kitu, uende ukahiji. Huu ni wajibu, na endapo unazo mali alafu kwenda hija, ukifariki mali zako kabla ya warithini kurithi hizo mali, kwanza zilitolewa fungu la mtu akamhijie, na huyo anakwenda kumhijia huyo alokufa awe yeye tayari ameshahiji hija yake. Haya, tunarudi kueleza yaliyo haramu walihirimia ibada ya hija. Idha harama ar-rajulu haruma alayhi anwa, mwanamume anapohirimia ibada ya hija ni haramu kwake mambo kadha, vitu mbalimbali vitakuwa kwake ni haramu. Al-awwalu al-lubsu fi jamii badanihi wa ra'sihi, kuvaa mavazi haya ya kawaida katika mwili wake na kichwa chake. Bima yuaddu lubsan, kwa kile kinachozingatiwa kuwa ni hili ni vazi. Sawaun kana makhitan, sawa vazi hilo limeshonwa kama vile kanzu, kalqamis, kama vile kanzu, wasarawil, kuvaa suruali, au ghairahu, au mavazi mengine, kal imama, kama vile kilemba, walizari, hiyo ya kuanzia kiunoni kuteremka chini, hayo ni haramu. Lima fi sahihaini, kufuatia mafunzo yaliyokuja na kutufahamisha katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, anna rajulan saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma yalbasu al-muhrimu min athiyabi, ni kitu gani anachotakiwa avae aliyehirimia ibada ya hija katika nguo. Faqala talbasu min athiyabi alqamisa, huyo aliyehirimia ibada ya hija avae, la talbasu min athiyabi alqamisa, asivae katika nguo hizi za zilizoshonwa, asivae kanzu wala alimamata, wala asivae kilemba, wala sarawilat, wala asivae suruali, wala albaranis, ile wanaita overall. Ni baranis, ni mavazi kama ya kanzu zile za Moroko. Vazi hilo hilo kuna kanzu humomo imeunganishwa kanzu hiyo na kofia. Unazio kanzu za namna hiyo eh? Basi marufuku. Au overall ni suruali na shati hilo hilo na kofia humomo, zinaitwa ile baranis. Wala thiyab wala alkhifaf, wala sifai khofu illa Alla yajida alaini, isipokuwa kama hakupata makobadhi ya kuvaa, falyalbis alkhuffaini, avae hofu mbili, waliyaqta'huma asfala min alka'bain, azikate chini ya vifundo viwili. Wala talbasu min athiyabi ma massahu warsun, wasivae vile vile nguo iliyotiwa harufu na ikatiwa rangi ili kunukia. Warsu ni kitu ambacho kinatumika kutilia harufu na rangi, au zaafaran, au nguo iliyopakwa rangi ya zaafaran. Marufuku kuvaa nguo za namna hiyo. Wa ama firasi, ama kichwani, faliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, ni marufuku kwa mwanamume kufunika kichwa kufuatia kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fil muhrim alladhi kharra an ba'irihi maitan, husuhusu yule mtu aliyehirimia ibada ya hija na ikatokea bahati mbaya alikuwa juu ya kipando akaanguka juu ya kipando na kufika chini kafa. Mtu huyu Mtume alitoa maelezo akasema, la tukhammaru ra'sahu, huyu mtakapomvesha sanda musifunike kichwa chake, fa innahu yub'athu yawma alqiyama, huyu atafufuliwa siku ya Kiyama mulabbiyan, huku anasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Bwana, msikia mtu huyu alifariki wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa amehirimia hija na alikuwa juu ya kipando, akikatokea akateleza kwenye kipando akaanguka kafa. Masahaba wakaelekezwa, huyu bwana asiveshwe, asifunike kichwa, kwa sababu atapofufuliwa huyu atafufuliwa huku anasema labbaik allahumma labbaik. Kwa maana hiyo aliyehirimia ibada ya hija mwanamume asifunike kichwa chake. Haya, huyu mwenzetu alifia katika kufanya ibada, na sisi Mungu atuhitimishe umri wetu kwa hatima njema, atumalizie na husnul khatima, na akitumalizia tukiwa tunafanya ibada ni jambo zuri, lakini Mwenyezi Mungu asituhitimishie umri wetu katika maasi. Shekhe, mtu ukamaliza umri wako unapata Serengeti au Kilimanjaro au ndio umri ukamalizikia kule, au katika mambo ya zinaa, wallahi ushahidi tosha wa kwenda katika sehemu ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kama tulivyoeleza, haya mambo ndiyo mambo ambayo ni haramu kwa aliyehirimia ibada ya hija. Ikitokea kaifanya, sasa faini yake insha Allahu taala tutaeleza kesho, na tulioeleza, kama kuna mtu ana swali tunamruhusu kuuliza ili tuweze kumsaidia. Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah. Naam.